Yesu Kristo. Mgeni rasmi, katibu kamati tendaji jimbo, mwenyekiti kamati tendaji parokia, niseme itifaki imezingatiwa kwa sababu viongozi wetu wa serikali hapa. Basi mimi nimeambiwa niseme tunaomba nini? Tunachokiomba ni kanisa letu liweze kupauliwa, kwa sababu kwa kweli waumini wamejitahidi sana. Naomba tuwapigie makofi. Wakati nimefika mwaka jana, ilikuwa kwenye renta, wakanyanyua juu, wakaongeza hizi sakristi. Nikamwambia sasa nyinyi mnaongeza sakristi, kanisa mbona inakuwa dogo? Alafu tulikuwa wanakaa kwenye vumbi. Nikamwambia jamani, mimi mnavyokaa kwenye vumbi hivi, wakasakafia hapo hivyo hivyo. Na tulikuwa tunaweka maturubai haya hapa, lakini mhamsikilizani wakati wa ibada, mara ya rushwa juu. Wakasema baba, nikasema labda tubomoe ukuta huu, hizi sakristi ziwe sehemu ya upanuzi wa kanisa. Lakini wakajiongeza, wakaniambia padre, twende ukaone tulichokifanya. Nikaja hapa, kafika hapa nikakuta wamejiongeza, wameweka na canopy, wameongeza na eneo kwa nyuma. Nikawapongeza. Wakasema sasa baba paroko, tutafanyaje ili tupaue hili kanisa? Nikasema tuanze michango. Wakaanza. Siku moja nikaja hapa baada ya misa, tukakaa kikao, tufanyeje? Walihangaika wakawa wamepata shilingi 1,400,000. Nikasema sasa jamani, mnaonaje? Na nimshukuru sana katekista Maria Were, Peter Maria Were, na ndio aliyeweza kutoa hili wazo. Baba paroko hapa lazima tupite kwa njia ya harambee. Nikasema wadau tutawapata? Akasema tutawapata, akanitia moyo. Nikaenda kwa mwenyekiti kama mtendaji parokia, nikamwambia baba, watu wanasema tufanye hivi. Na kidogo akaguna, lakini akasema kwa kuwa wameamua wenyewe kwamba tutawapata, baba paroko twende. Basi tukaingia kwa wamekuwa wanatuongoza na sisi tunaongoza tufanye hivi. Kwa hiyo kwa sasa kama mnavyoona kanisa tulipofikia inahitaji kupauliwa, na tutahitaji vyuma, tutahitaji mabati, misumari, lakini tutahitaji madirisha, tutahitaji kwa gharama zote tulivyozipiga zigharimu karibu milioni 50 makadirio yetu. Kwa hiyo tunachokitafuta leo, hata walau tuanze kwa kupaua, ila tukipata milioni 50 yote tutamshukuru Mungu. Basi naomba kila mmoja wetu ajitoe kwa hicho tunachokihitaji. Lakini pia nisahau tumshukuru Baba Askofu Mkuu. Nilishakwenda kumuelezea hapa na alituunga mkono. Alimwagiza Padri Masele baada ya kuona eneo tumefinywa huko, tumefinywa huku, tukawa hatuna hata sehemu ya kwenda, hata huku tulikuwa tumefinywa. Baba Askofu alitumia neno na wakopesha milioni 2, ingawa huwa hanidai, hata tukikutana hanidai, basi sijui alinipa. Alitumia neno na wakopesha milioni 2. Kwa hiyo tukazileta zile milioni 2 hapa, tukanunua upande huu wa kiwanja. Lakini nimeshukuru Mungu ulivyomuomba kakaangu mdogo wangu kwamba akatuombee kwa ukarimu wake jirani yetu hapa, tuongeze ngaa tu hata tu 15 20, kwa sababu hatuko mpaka kwenye ukuta wa nyumba. Sasa tunaomba tu kwa baraka yake kaongee naye. Basi naomba niwashukuru nyinyi nyote ambao mmekuja kwa ukarimu, na wale wote nimewaalika, na wengine wanaendelea kutuma kwa njia ya kusema sitakuja lakini na pledge hivi kitu fulani. Wote tunawashukuru. Asante sana baba.
Tuwasifu milele. Nimeambiwa nitoe neno.
Kiukweli mimi sina neno kwa sababu hii shughuli si yangu, isipokuwa naomba niseme neno linalotuongoza kutoka kitabu kitakatifu cha Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 4. Yule mwenye Biblia naomba afungue hapo chap chap. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 4. Naomba niseme neno kutoka hapo. Kwa kuwa hana maiki, naomba nimsaidie kusoma. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika na kuitwa na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Neno linatuelekeza sadaka tunayotoa iwe ni ukumbusho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbukeni Kornelio. Sihubiri, nasema kwa ufupi sana. Kornelio hakuwa mwamini, lakini sadaka yake Mwenyezi Mungu aliikumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ndio neno langu la leo. Hapa tumeitwa kwa ajili ya harambee. Bahati nzuri sana mimi nakumbuka historia tangu tunaanza msingi wa jengo hili. Bahati mbaya au nzuri sikuwepo kule nyuma mwaka 2001 wakati wanaanza kusalia chini ya mkungugu, lakini mimi nilifika Chamwino mwaka 2003. Maanake tayari walikuwa na miaka kama miwili hivi na kidogo mitatu kigango hiki kimeanza. Na tangu pale mimi nilikuwa nakifahamu na nilifika. Ni kweli kabisa historia ya hapa naifahamu. Kwa hiyo leo tumeitwa kuja kutoa sadaka. Tukumbuke sadaka ya Kornelio. Utakachotoa hapa kiwe kwa Mwenyezi Mungu ukumbusho wako. Mwenyezi Mungu atakumbuka nini kutoka kwako? Tumsifu Yesu Kristo. Kulijenga kanisa hatulijengi kwa fedha pekee. Kwanza tunaanza kulijenga kanisa hapa. Tunaanza kulijenga kanisa kichwani. Wako watu walifikiri kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na nyumba ya Mungu. Mkusanyiko wetu usiwe chini ya mkungugu, uwe chini ya paa itakayotuzuia na jua na mvua na vumbi na kadhalika. Na ndio jitihada hizo zimefika hapa. Kwa hiyo fedha na rasilimali nyingine zote zilikuja baadaye. Mimi naamini tunaweza, kwamba kwa hatua hii, kwa kitendo cha kufika tu hapa, naamini kabisa tunaweza. Kila mmoja kwa nafasi yake. Hatulingani kama visivyolingana vidole, lakini kila kidole kina umuhimu wake. Hakuna mtu aliyekuwa na kingi zaidi na hakuna mtu aliyekuwa hana kabisa. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amemgawia, amemkirimia kwa kadiri ya alivyoona inafaa yeye Mwenyezi Mungu. Amekupa milioni, ujue ni Mwenyezi Mungu ameona unastahili. Amekupa mamilioni 10, 50, 100 na kadhalika. Amekupa 100,000, amekupa wewe kwa nafasi yako, upo una uwezo huo. Unaweza usio na fedha, lakini una uwezo wa kutoa vitu ambavyo vitasaidia kwenye ujenzi wa kanisa letu. Mimi ni waombe wote wote waliofika na ambao hawajafika, kila mmoja kwa nafasi yake ana uwezo. Huna uwezo wa kutoa nondo, lakini kule nyumbani kwako una mayai, una kuku unafuga, na yule kuku ametaga mayai 20.
Una uwezo wa kupunguza pale 10 ukaleta huku. Yai moja sasa hivi shilingi 500. Mayai 10 shilingi ngapi? Hujatoa sadaka, haijakumbukwa. Tujifunze kwa Kornelio. Kwa hiyo kila mmoja hapa akisimamishwa awe na cha kusema. Naamini kila mmoja anacho cha kufanya mbele ya ujenzi huu. Naamini kila mmoja, hata yule ambaye, na utakachosema uone kabisa na Mwenyezi Mungu anaona sirini kwako. Tulio wengi mara nyingi tunakuja kutoa sadaka au michango mingine, ile chenji iliyobakia, na mara nyingi tunaiweka mfuko huu wa mbele hapa. Kwa hiyo ukifika alafu unachagua huku ndani ile ndogo ndogo 1000, wenyewe tunaita chiguru, ndio unakwenda unatoa. Lakini Mwenyezi Mungu anajua kwenye mfuko wa nyuma kuna kiasi gani, kwenye mfuko huu wa mbele kuna kiasi gani, huku kuna kiasi gani, kule nyumbani kuna kiasi gani, kule benki kuna kiasi gani, shambani kuna kiasi gani, una mazao kiasi gani, una mifugo kiasi gani, una rasilimali nyingine kiasi gani, biashara zako zipoje, na kadhalika na kadhalika. Ninayasema haya ili kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anaona sirini, na kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akafanya chochote. Mimi naomba niishie hapo, lakini niwaombe tena na tena kwamba tufanye kitu kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwishoni kabisa, pengine sitapata nafasi ya kusema, basi nitoe shukurani. Niwashukuru sana kamati tendaji ya Kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia kwa maandalizi haya mliyoyafanya. Kwa kweli tulikuwa tukiwasiliana tangu mwanzo, lakini kiukweli kabisa mmefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya shughuli hii, na hii inaonyesha ni kiasi gani mmejitoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru vile vile wale wote waliofika kutoka maeneo mbalimbali, niwashukuru wageni, niwashukuru wenzetu waliotoka madhehebu mbalimbali wamekuja kutuunga mkono. Kwa kufika kwako tu sisi tunaona mafanikio makubwa katika ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru kila mmoja kwa nafasi yake katika shughuli hii ya leo. Naamini kabisa kwamba tutafanikiwa na nyumba ya Mungu itakamilika. Mkumbuke kwamba tulifanya shughuli kama hii kwenye kigango kile cha Buigiri, na sasa hivi inaitwa Parokia Tarajiwa. Tulianza hivi hivi, na siku ile kwenye uzinduzi wa ile harambee ya kwanza kabisa, nakumbuka siku ile tulikuwa na mheshimiwa yule Hassan Mabena, samahani kama nitakuwa nimekosea jina, lakini tulikuwa naye kule. Tulianza hivi hivi na sasa hivi Buigiri inaitwa Parokia Tarajiwa. Mnajua, na wengine siku ile mlikuwepo. Na hapa tunategemea mara baada ya kutoka hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, mchango wake, basi na hapa patakuwa nyumba nzuri na mahala pazuri, mazingira mazuri ya kuabudia, na Chinangali itakuwa Chinangali nzuri kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.